Nakwambia nilienda hapo jirani, nilikuwa nadai hela zangu zile nilizokuwa napika chai kule.
Ah, ile pesa ya chai.
Eh.
Ehe.
Sasa jana nikawa nimepata habari kwamba yule mkandarasi ananitafuta kwa sababu pesa yenyewe imechelewa muda mrefu.
Ndio. Mhm.
Sasa nikaweza kupata habari kwamba ananitafuta ili niende pale site tukakutane naye.
Mm.
Kwa bahati nzuri nikakuta tu maagizo.
Eh.
Nilipopata ile maagizo nikaona haina budi, ngoja nimpigie simu nimtafute.
Ndio.
Akanambia, mama, mimi nimekuja mpaka hapo kutafuta, nikaambiwa siku hizi huleti chai pale.
Mm.
Umeona dunia ilivyokuwa mbaya.
I don't want peace. I want problems always.
Hivyo ndio wamekuja, walikuja yani kuanzia saa 5 wameondoka hata muda si mrefu. Walikuja juzi, walikuja unaona,
Hodi hapa.
Karibu msomi.
kidogo kidogo watakujia. Karibu.
God have mercy upon us.
Karibu.
Haina haja hata ya kukaa hapa.
Karibu, kae hapa, karibu hapa bwana.
Hapa mwenyekiti, haina haja ya kukaa.
Mbona umekuja kwa hasira?
Ah, mwenyekiti.
Eh?
Mimi alionikuta kwanza ni makubwa.
Makubwa yetu tena jamani.
Nimetoka ni shambani nikasema ngoja nipitie. Mazao kwanza ananisumbua, mvua hazijanyesha, karanga zenyewe ndio hizi unang'oa kwa jembe, halafu bado kuna mtu ananisumbua pale kijijini, yani mimi sielewi mwenyekiti, sielewi. Hey!
Basi taratibu, taratibu. Taratibu. Naomba usiwe na hasira, ushafika kwa mwenyekiti hapa. Nafikiri kila kitu kitakaa sawa. Karibu sana.
Hapa ni Simba wa Yuda.
Sio Simba wa Yuda unamtisha bwana. Karibu, nipe maelezo.
Asante mwenyekiti.
Taratibu, taratibu.
Mimi nakaa na jirani yangu hapo. Yule jirani yangu kila siku ni mzozo. Anaitwa huyu ni Mzee Shali. Mzee Shali tumezozana naye, nadhani sio mara ya kwanza kukuletea haya malalamiko.
Nafahamu.
Jana mimi nilikuwa nimepumzika, maana akaja akaniitia vibaka, wakanikamata, wakaenda kuniteka huko mtoni.
Vibaka?
Hey! Mimi nimekuja kueleza tu hapa.
Vibaka kabisa. Vibaka, vibaka.
Vibaka na wamenitisha, wamepanga, wamenipiga panga, wakanipiga tena na huku.
Wamekutishia mapanga.
Yaani nimekuja kutoa ripoti.
Unawafahamu sura zao?
Ndio.
Unafahamu sura zao vibaka?
Wote vijana wapo hapa, tena ni kundi lake.
Ah, kundi lake.
Ndio.
Basi hapa umeshafika. Nafikiri sheria unazielewa.
Sawa kabisa.
Ehe, ili mimi nampokea, itabidi tumwandikie barua.
Ndio. Sawa.
Ushanielewa eh?
Naje hata sasa hivi kama mkimpigia simu au kama ni kesho mapema sana saa 12 aje.
Tufanye kesho, muda huu umeshakwenda.
Bahati nzuri nimewakuta hapa na mjumbe. Maana anasemaga yeye ndio mjumbe, yeye ndio balozi, yeye ndio. Leo nimewakuta hapa huko na mjumbe.
Mjumbe tuko naye na taarifa zenu anazijua. Unaona, mjumbe usimesikia?
Nimesikia vizuri na mimi nilikuwa nimeogopa kwa sababu umeshafika kwenye serikali. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu swala hili kama ulivyolielezea kwamba lilishafika zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo itabidi tulifanyie kazi. Mtu anakuwa na vibaka anatisha watu barabarani au mashambani, serikali sidhani kama itamchukulia poa.
Ndio. Sawa. Hilo ni la kwanza. La pili, pale kwenye eneo langu nimetoa sehemu kichimbwa kisima. Kikikamilika hicho kisima cha maji, naomba ni mipaka yetu ni pale pale, asije akakanyaga, maana Yesu alinipeleka mtoni kule kule kwenye bwawa.
Mhm.
Ehe, asije akagusa yale maji wala kunywa wala nini, yani aishie huko huko.
Swala la kisima, naomba nikuulize swali. Hicho kisima ni cha matumizi yako wewe binafsi au cha matumizi ya wanakijiji?
Na watu wangu ambao nitakao kuwa nimewachagua,
Ah, unafanya ubaguzi.
na we mwenyewe mwenyekiti utakunywa. Lakini yeye mipaka yetu pale pale.
Lakini unapokitoa kitu kwa jamii usifanye ubaguzi.
Kama alikuwa anajua uhai wangu kunitishia panga mpaka kwenye hilo bwawa huko.
Lakini na mimi nakujua na wewe mwenyewe ndivyo ulivyo.
Ha.
Si kama yeye anakutishia, wote sema mnatishiana.
Mimi ndo hayo, mimi sina mengi.
Lakini hakuna kitu kibaya wanachokionyesha kwenye jamii.
Mwenyekiti, Mimi mwenyewe pia nikimwangalia kwa mji aliyokuja bado ana silaha mbili. Sidhani kama serikali inaweza na yeye ikashindwa kumtia Maana
Panga langu hili kwenye mazao yangu, nimetoka shamba.
ana jembe.
Na jembe langu nimetoka shamba, maana lazima shamba kuna miti ya kukatakata kule na jembe langu. Nikasema hii jioni ya leo nipitie hapa, maana nililala huko, sijasema mengi hapo.
Sasa mimi nakushangaa vibaka wa kubeba wakulaze kule.
Ndio.
Basi haina shida, sisi tutamwandikia barua.
Sasa sijui alipelekaje, nikisema amenipeleka kimazingara nitaripoti nini hapa?
Sasa sikiliza. Sisi serikali haina hadithi ya mazingira.
Kabisa.
Hilo ulitambua.
Hilo naelewa. Hilo nalielewa.
Ehe. Hakuna hadithi ya mazingira. Cha msingi hapa tunaomba hao vijana wa mtaa utupe majina yao na wao
Hilo najua.
Lakini naona karanga zimekomaa vizuri hizo, usingenipa kidogo.
pia tutawaandikia barua.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Hapo mmenilizisha hapo mwenyekiti, hapo sawa.
Ushanielewa? Tutawaandikia barua wale vijana walikuwa wangapi?
Walikuwa kwa wawili.
Vijana wawili.
Yeye watatu.
Jumla watatu, tunawatuhumia watatu.
Kwa jumla watatu.
Hili
Asante.
Mzee Shari na wenzake wawili.
limefika, tutaandika barua. Sasa mjumbe, baadaye utafutie kalamu, alafu wewe utapeleka hizo barua.
Haina shida, nitaandika.
Sawa.
Amesema mzee nani?
Mzee Shari,
Mzee Shari.
Mzee yule mzee Shari.
si mzee Shari huyu jamani.
Ndio baba mbona jamani, mbona yule baba anaonekana mtu mzima kabisa.
Miaka yote wanagombania.
Mkorofi yule.
Mzee Shari mkorofi, alafu shamba lenyewe kauziwa na
Kumbe chako mwenyewe kinakuzuru.
Kutoa roho.
Haya, mimi sina mengi zaidi ya hayo.
Ndio.
Mimi ngoja niondoke.
Haya, inshallah tuombe Mungu.
Haya, amina. Ila mwambie kabisa mpaka ni pale pale.
Kesho mida ya saa 10. Mjumbe akishapeleka barua nitakupigia simu uje hapa saa ngapi?
Muda wote.
Lazima barua zifike.
Lazima barua zifike.
Sawa, sawa. At least basi utuandikie hata midata.
Barua zikifika.
Saa 5 5 tutoke shambani wengine huko.
Hamna shida.
Hata kama ni jioni sawa.
Haya.
Ila letu ni pale pale.
Hamna shida.
Sawa.
Mpaka yale maji yani atakapokamilika kile kisima asije akagusa, yani milango ndio hilo tu.
Lakini utakuwa unabagua. Na sisi kugombana na mwenyekiti utanipiga marufuku.
Haya. Hapana mwenyekiti, wewe tena ushindwa kunywa maji, mimi na wewe. Unanisaidia mangapi mwenyekiti? Haya, mimi naenda bwana.
Haya haya.
Haya.
Karibu.
Mwenyekiti. Hichi kimbele hichi. Hivi hiyo kesi ina siku nyingi wewe.
Kesi na muda mrefu, wewe wafahamu migogoro yao ya muda mrefu.
Mimi toka kipindi kile nikawasikiaga vurugu vurugu sema na mashamba mara si mipaka mara si mivendaji.
Nishawazoea mimi mwenyewe nishamridhisha kashaondoka.
Basi achana naye tuendelee na mambo yetu.
Alafu kesho vipi chimbo lile la kule?
Kesho inabidi tuondoke mapema. Maana jana nilitafuta asubuhi.
Tunaingia DCB au Mkombozi?
Kesho twende Mkombozi.
Hapa sawa sasa, hapa nimemkomesha. Maana serikali haiaminiki mambo ya ushirikina, lakini amenilaza kwenye mti huko kwenye bwawa, na mimi nimemwambia mwenyekiti kwamba amenikamata, alikuwa huko vibaka wawili watatu na yeye. Sasa hapo ni kesi mimi. Yeye amenilaza kule na mimi nimekuja kuripoti huko kesi ya mauaji, mada kesi. Hapa tutaenda naye sawa kwa sawa. Si mipaka ndo anataka tugombanie. Maisha hii. Subirie sasa. Atalijua.